Well, mchuano ni mkali sana kati ya Zuchu na Miss Rita. Okay, with all the stuff and what Zuchu akatupostia kwenye snap yake yuko na Diamond Platnumz. Hii hapa video itazameni. Huyo hapo mnamuona Zuchu akiwa na shikwa shikwa miguu na Diamond Platnumz. Kichambo alichopewa na Rita baada ya kumchokoza hakijamstopisha kuendelea penzi lake na Diamond. Kama mnavyoona hapo, they're just having fun. Anashikwa shikwa miguu, sijui yuko studio, sijui yuko nyumbani hapo, lakini ndo hivyo, raha kama zote. Sasa Rita bwana, sikilizeni hii video aloweka na hiki kijembe na hii nyimbo aloweka. First, hiyo caption aloweka hapo juu kaandika, "Guys, be ready for upcoming new video." Kijakazi wetu fit love. Afu kamalizia na kiemoji cha smile na cha hot. Kijakazi mnamjua nani hapo? Wekeni question mark. Na huyo love love ndani. Haya, mi sijui. Okay, sikilizeni sasa hii nyimbo alojirekodia Rita kwenye hii video. Nyimbo ya Diamond hii inaimbwa kama mnavyoisikia hapo. Subiri niwekeni kisauti kidogo.
Unaowatuma kuntukana, siogopi mashushu ni wala michambo.
Hii bwana kaiposti usiku huu huu, mnamsikia hapo, uliowatuma kuntukana, siogopi mashushu mimi wala michabo. Tuendelee.
Kutwa kwa mapeji feki kama lokole inahusu.
Kijembe kinaendelea kutwa kwa mapeji feki kama lokole inahusu, kwamba kutwa makomenti yanayokomentiwa na mapeji feki kujifanya lokole haihusu. Tuendelee.
Mkwe hakutaki eti mwenzangu pole mbona kuntu.
Well, sasa hapa ndiyo patamu. Mkwe hakutaki eti mwenzangu pole mona gundu. Wote tunajua kwamba Bi Zuchu hapendwi na wakwe zake, hataki hata kuonekana huko na wakwe zake.
Mkwe hakutaki eti mwenzangu pole mbona kuntu.
Mmemsikia, yani mwekeni tena kwa mara nyingine, mkwe hakutaki mbona gundu. Jamani, huu mchuano ni mkali, si mdogo. Ila chanzo cha haya yote ni Zuchu kumchokoza Rita. Rita alikuwa hana time naye.
Nazirudisha salamu kwa huyo bibi Kidodi, nasikia na hamu na mabifu ya kukodi, tunagombana na mie kwani tonlo kunyima kodi da
Hiyo video ndo ilomfanya Rita a take action kwa Zuchu, akajibu gazeti ile, nadhani mshaona huko gazeti aliyolijibu kamchamba yeye na familia yake, yani aibu, kamtia aibu. So most of the people huko mitandaoni wana blame Zuchu, like niseme 80%. Kwa nini aingilie ugomvi wa Rita na Diamond? Kwa watu wana blame kwa sababu gani kaingilia ugomvi huu? Ugomvi ulikuwa baina ya Rita na Diamond. Sasa yeye kwenda kupiga kile kigoma ikazua shida. Watu wakamwambia kwa nini aingilie ugomvi, kwa nini anakamjibu mtu ambaye yuko chini yake, anajishushia hadhi kwenda kubishana na mtu ambaye yuko down kushinda yeye. Ni msanii mkubwa, hakupaswa kufanya vile. Watu wakaenda mbele zaidi, example Mange na wengine, kwamba Zuchu hata kuja kuolewa na Diamond kwa sababu ya tabia zake alizozionyesha publicly.
Yeye na mama yake, kwamba ile familia hapendwi na mtu yoyote kwa Diamond. Lakini watu wasijaji, huwezi jua moyo wa Diamond kwa Zuchu ukoje. Anaweza akamuoa, watu wakashangaa wakabaki midomo wazi. Ndo hawa, ndio huyu Zuchu huyu kaolewa. Zuchu kang'ang'ania hatoki kama mnavyomuona hapo na vichambo vyote alivyopewa. Well, usisahau kusubscribe, ku like and a comment kwenye hii video.